Unajua Mungu huwa anaongea. Wakati amefariki rais aliyepita Magufuli na akaingia Mama Samia, nilipata ujumbe ambao nafikiri ndio ule wimbo tuliimba, naitakia amani Tanzania, na nilikuwa naona hivi vita, na wale wanaokumbuka wakati naimba ule wimbo nilisema tuombe sana, kuna hali itatokea. Sasa ni muda tangu amemaliza mpaka anaanza awamu hii nyingine, kulikuwa na maashirio kwa sababu anakutakia amani Tanzania. Sasa ule wimbo ulikuwa unafanya kazi leo kwa ule ujumbe ambao Mungu aliuachilia, lakini ni watie moyo kwamba baada ya kilio huwa kicheko kinakuja, baada ya huzuni huwa furaha inakuja, na baada ya vita huwa amani inakuja. Hakuna vita ya kudumu. Kwa hiyo tunaendea wakati mzuri pia kwa taifa letu. Kuna hatua nyingine Mungu anatupeleka.
Amen.
Kila changamoto ina faida na hasara. Kwa hiyo ukiona hasara, kuna wakati changamoto haiwi tu kwamba ni hasara, kuna faida.
Amen.
Kuna wakati mmoja nafikiri nimewahi kusema hiki, mtu mmoja alikuwa yuko na mfalme na ndio aliyekuwa karibu na mfalme. Mfalme alimpenda kwenda naye kila mahali. Sasa wakati wanatembea, siku moja wakakutana na hao, si wanaita Maumau, si kina nani hao, na wakawashambulia. Kukawa na mashambulizi, na mwisho yule mfalme wake alikatwa kidole. Na huyu ndugu alikuwa kila mara anasema Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, kila wakati Mungu ni mwema. Waliporudi nyumbani, mfalme akamwambia, wewe ni mwongo, unasema kila mara Mungu ni mwema. Leo tumeenda, kwa nini Mungu ameshindwa, Mungu wako ameshindwa kutulinda mpaka tumeshambuliwa na nimekatwa kidole? Yule bwana akamwambia, bado Mungu ni mwema, hata kama kidole kimekatwa, bado Mungu ni mwema. Yule bwana mfalme akamwambia, sasa wewe ni muongo, na kwa sababu wewe unaonyesha Mungu wako hayupo, ni dhaifu. Akamweka ndani, akamfunga. Sasa mfalme akaja akatoka mwenyewe, maana yule alishamfunga. Alipopita wakamvamia tena, na pale walifanikiwa kumshika, wakamfunga mikono na miguu ili wakamtoe kafara kwenye miungu yao. Walipokuja kucheki kwa makini, wakagundua hana kidole, na kwa sababu hiyo hawezi kutoa sadaka kilema. Kwa hiyo akapona kwenye hilo. Aliporudi nyumbani akasema, akamfuata yule kijana gerezani, akamwambia, Mungu wako ni mwema, kwa sababu leo na mimi nimeenda mwenyewe, jana nimeenda wameninasa wakanilaza kabisa kwa niue, lakini Mungu wako ni mwema. Walipoona kidole changu hakipo, basi hawakuniua. Lakini akamuuliza, hebu tuambizane, kama Mungu wako pia ni mwema, kwa nini aliruhusu mimi nikuweke gerezani? Akamwambia, Mungu ni mwema kwa sababu usingeniweka gerezani, ningeenda na wewe, mimi vidole vyangu viko vyote, wangenitoa mimi badala yako. Kwa hiyo Mungu ni mwema, nilitakiwa niwe gerezani ili na mimi nisije nikatolewa nini? Kafara. Hizi zote ni changamoto, lakini ndani ya changamoto zote Mungu ni mwema.
Amen.
Huyu yuko gerezani kwa sababu ameepushwa na mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu naye aliyekatwa kidole, kumbe ilikuwa kwa sababu hiyo kwamba kwa ajili ya kidole Mungu ni mwema, atamuokoa.
Amina.
Kwa hiyo hata sasa Mungu ni mwema.
Amen.
Haleluya.
Amen.